Mmeshajua sosi ya wewe na Chino kugombana ni watu wenu wa karibu ama ni watu ambao mnafanya nao biashara moja?
Natamani nikwambie kwamba hakuna tofauti yoyote, hakuna ugomvi huu ambao nyinyi mnauona, yeye hamna issue yoyote. Kikubwa mimi binafsi niko proud sana na namna ambavyo tumeweza kufanikiwa kuitawala hii game. Hiko ndio kitu kikubwa sana na mimi nafurahia kusema ukweli. Lakini nitafurahi zaidi nikimwona Chino anafanya vizuri na anaendelea kushikilia nafasi. Jaiva vivyo hivyo, Stance na watu wengine wote ambao tumesapotiana nao. Lakini mimi ninachoamini kwenye kila nilichotoa kwa ajili yao sio cha kwangu, ni riziki zao.
Yeah, that's sawa sawa.
Yes.
Kuna watu wanajiuliza mafanikio ya Chino ni kweli imekuwaje, lakini kuna Marioo ambaye yeye ameshuhudia hatua za Chino kuanzia huko chini.
Yeah.
Hebu mwambie hawa Watanzania ambao mpaka leo hawaamini kama Chino sasa hivi anavipata na vichange.
Of course ziko sawa sasa hivi, sio kama zamani, yuko vizuri, sio kama kipindi ambacho walikuwa dancer, unaelewa vizuri. Yuko sawa na kila alichonacho mimi naamini cha kwake kwa sababu anafanya kazi na nyuma yake pia kuna watu ambao wanamsupport. Na kama msanii pia ana mahitaji yake, ana vitu ambavyo anavipenda kufanya katika maisha yake. So watu waamini kwamba vitu ni vya kwake na anaishi maisha yake na waendelee tu kumsupport, hiko ndio kitu kikubwa zaidi nafikiri.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa sawa, natamani pia ni kujuze hili kutoka huko mtaani, maana sisi tunakaa nao sana, tunapata stori zenu ambazo wanatamani kuzifahamu kutokea kwenu.
Naam. Naam.
Wamemisi combination ya Marioo, Jaiva lakini pia Chino.
Yeah.
Kuna kitu labda kinapikwa hapa kati tukisubiri?
Unajua tumetoa nyingi sana na ubaya, unajua mkitoa nyingi zikahit kichwa kinauma zaidi. Ni bora ziwe kama zinabuma buma, unaamini kwamba bana ngoja nijaribu engo hii. Ngoja nijaribu engo hii mpaka mnafanikiwa. Lakini sisi tumetoa miwa yote imeweza kuhit. Kwa hiyo tutakiwa tupate kidogo pumzi ili tuweze kutengeneza nguvu na mawazo kidogo, akili itulie, tuweze ku create kitu ambacho tunaamini kwamba kitafanya muendelezo. Ni ngumu sana mimi na mtu kama Jaiva sasa hivi tukatoa ngoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshatoa nyimbo kama sijui Buruda, unaelewa vizuri, Supu, sijui Pita Kule, Funga Mageti, hiyo remix yake tuliyofanya juzi, zote hizo ni hit.
Yeah, that's
Kwa hiyo tunaweza tukatoa ngoma ikakuwa kali, watu wataipokea tu kali. Kwa sababu tunataka tuendelee, lazima tufanye vitu extra ambavyo itabidi tu take time, tufikirie, tupige mahesabu kuanzia kwenye production mpaka promotion na kila kitu. Kwa hiyo inabidi kidogo tutulie, tuvute pumzi sasa hivi. Jaiva yuko na project zake, Chino naye na nini, lakini nafikiri tukishakaa vizuri hapo katikati pakichanganya, tunaweza tukaweka nyingine.
okay.
Yeah.
Hapa kati kuna ngoma kama tatu nne hivi. Aliachia Chino, kulikuwa kwenye ile ngoma ile sikumbuki vizuri inaitwaje, ila kulikuwa kuna maneno fulani hivi. Afu ndio kipindi ambacho kulikuwa kuna some misunderstanding kati yako wewe na yeye, na wewe ukaachia kionjo cha ngoma, alafu yeye akaja akatoa ile ilikuwa boringo ile ya kucheza fulani hivi. Nao pia ilikuwa ina maneno. Watu wakawa wanasema mbona kama Chino anamtupia mafumbo brother na nini. Mi nikawa najiuliza hivi hata kama kuna some misunderstandings zinatokea kweli, mtu anaweza akawa anatoa mafumbo kutoka kwa yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine naweza nikasema aliwahi kumshika mkono.
Oh.
Ukiona mtu ambaye ulipata nafasi ya kufanya naye kazi alafu akawa kama mna some misunderstanding, lakini bado akawa anarusha mafumbo kwako, nini ambacho huwa unakifanya sana?
Swali lako zuri, lakini ni swali ambalo liko tofauti kidogo na situation yetu, unaelewa vizuri. Okay, hiyo ngoma ilivyotoka si ilifanya vizuri, watu walijua, maana ilikuwa biashara nzuri.
Yeah, that's
Basi lengo limefanikiwa, lakini hakuna kitu tofauti. Na mimi ninachopenda zaidi kwenye hili, unazungumza mimi, unazungumza na timu yangu na watu ambao nimewasupport.
Yeah.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekuwa hatua kubwa na tunaweza tukatengeneza stories zetu wenyewe na nyinyi mkazihadisia na watu mtaani wakazipenda wakataka kuzifuatilia. Hiko ni kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimefurahi na inanipa changamoto kwa sababu naamini kwamba nimekuwa baba sasa hivi. Yaani kwamba itabidi niendelee kufanya vitu vya kiutu uzima, maanake kama tunaweza sisi wenyewe tu tukajitengeneza, tukatengeneza vijana wawili watatu wakakuwa wakubwa, wakawa na story kubwa mjini, watu wanapenda kufuatilia. Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kufanya vitu lakini Haviwezi au vinakuwa vinaboa katika masikio na macho ya watu.
Okay.
So binafsi mimi naichukulia kama changamoto ya kimaendeleo zaidi, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupush.
Okay.
Kikubwa kila kinachotokea wenyewe wanajua kabisa kwamba bwana kuna huyu mtu. That's amazing.
Sawa.
Kwa maana ile ilikuwa biashara.
Yaani kama ilikuwa biashara na mtu akapata faida kwenye hiyo biashara, wala mimi sijaumia wala sijapasuka sehemu yoyote, basi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Okay.
Yeah.
Marioo, umeshawahi siku moja kuwaza kuja kubeba tuzo ya Grammy?
Hizo tuzo kubwa kubwa kila msanii ni ndoto yake. Pengine mimi naweza nikawa sijafikiria kwamba, yani sijaitilia maanani kwamba bana hii ilikuwa yangu au nitakuwa nichukue, lakini naamini tuna hizo ndoto na that's why tunaweza kumove taratibu hatua moja moja tufikie malengo pia.
Okay.
Nini ambacho kinakwamisha muziki wa Marioo kwenda kimataifa zaidi?
Yes.
Kwa sababu tunamwona sana Marioo yuko Tanzania, Bongo amemaliza, East Africa amemaliza, Afrika amemtambua Marioo ni nani.
Yeah. Yeah.
Tunavukaje sasa huko nje? Nini ambacho kinakwamisha muziki wako Marioo?
Mimi sioni kama kuna mkwamo, lakini nafurahia hizi hatua moja moja ambazo tunazipiga. Unajua bora hatua moja lakini iko strong. Unaamini kabisa kwamba hapa nimekanyaga sehemu sahihi, okay, sasa nakanyaga sehemu nyingine, mimi ndio kitu ambacho naamini. Na sio kwamba hatufanyi hizo harakati, tunafanya, that's why unaona tuna change sounds na nini na nini. Hiyo kwenda international sio lazima tu uimbe Kiingereza. Sound au kuna unaweza ukaimba Kiswahili na ikaweza kupenya vile vile, unaelewa vizuri. Kwa hiyo jitihada zinafanyika, isipokuwa hatua zetu zinakuwa ndogo ndogo ambazo mimi binafsi nazifurahia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana huko, tutafika international. Yeah.
Lini tutegemee kuona show zako sasa Marioo? Tusikie Marioo amefanya show O2 Arena London. Marioo tuanze kumsikia akifanya show Marekani, tusikie Marioo na USA tour. Lini tutaanza kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Marioo? Kwa sababu mashabiki zako wanasema huu ndo muda sahihi. Nini ambacho tunasubiri?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Unajua ukizungumzia hizo show za London za O2 ni hatua kubwa sana ambayo sasa hivi ndio let's say kina Rema, kina sijui Starboy ambao wao wana opportunity kubwa, muziki wao umeshaweza kupenya, ndo wako kwenye hiyo level. Kwa hiyo sisi tunaanzia huku chini taratibu taratibu, tutapiga piga, tutafika tu hapo juu. Lakini kikubwa wenzetu wameshirikiana, unajua wameshirikiana kuijaza ile kwa pamoja. Sasa hivi wanaanza kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo na sisi hata kama hatujashirikiana kwenye njia kama hiyo, tutatafuta tu namna ya kufanya tuweze kufanikisha hayo malengo, kwa sababu mashabiki zetu nadhani wanataka kutuona huko sasa. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuombeana dua, muziki huu ambao tunaufanya na tutafika hizo levels, mambo yatakuwa mazuri. Hiyo ndio ahadi ambayo naweza nikatoa kwa sasa hivi. Yes.
Umezungumzia ukubwa wa Rema, ukamzungumzia kina Davido, Burna Boy, lakini mimi binafsi namuona Marioo kwenye level zile.
Yeah.
Sijajua wewe nafasi yako unaionaje kwenye muziki wa Afrika?
Kwenye muziki wa Afrika of course kwenye kiwanda chetu nipo kwenye hiyo level, lakini international bado tuna struggle kwa sababu wenzetu bahati nzuri kiwanda chao, yani product wanayotengeneza kwenye kiwanda chao kinauza zaidi kwenye maeneo ya nje ambao ndio tunasema international. That's why imekuwa rahisi wao kupenetrate huko. Lakini sisi kuna ugumu ugumu kidogo, japokuwa ndo tunapambana na nini na nini, kaka zetu wanajaribu kutanua wigo na nini, na sisi ndo tunakimbia tunang'ang'ana, tunataka kupenyea humo humo. Lakini sehemu tulipo sasa hivi sio pabaya sana. Kwa hivyo tuendelee kusupport tu muziki wa nyumbani, tufikie malengo. Naam.
Collab yetu na Davido iko wapi? Bado.
Bado haijafanikiwa kuisha. Ikifanikiwa siwezi kusema ni kitu ambacho naweza kuiweka ndani. Hicho ndio kitu naweza kukwambia, lakini kiukweli tulikuwa na mahusiano mazuri na tunafahamiana vizuri na tulifanikiwa pia kufanya hiyo kazi, lakini bado haijaisha mpaka sasa hivi. Yes.
Sawa Marioo, labda kama kuna mtu ana swali lingine la kuongeza huko.
Swala moja la kwangu, Sho Madjozi ametangaza kuachana na muziki na ni moja kati ya watu ambao mlikuwa na combination nzuri.
No. Yeah.
Ulipopata hiyo habari, kama mshikaji wako, kama mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi pamoja, ulipokeaje?
Sijashtuka sana kwa sababu najua ni mtu ambaye kuna changamoto fulani anapitia. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona na yeye mwenyewe hajazungumza hivyo vitu, lakini ni hatua mbaya mtu mpaka anaamua kuacha muziki, maana yake vitu vimemkalia kooni. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa naye vizuri, kuzungumza naye, na nitajaribu kumpigia simu leo, nijaribu kuzungumza naye, maana kuna vitu viwili vitatu ashawahi kunishirikisha kwenye situation yake.
Tuone ataniambia nini, lakini da kiukweli imesikitisha. Mtu mpaka anaamua kuacha mziki sio kawaida, lakini kwa sababu yupo anaendelea kupumua na nini na nini, vitu vitakaa tu sawa naamini. Yes.
Marioo, nilikuwa nasikiliza interview yenu hapa. Paula akaa anasema kuna kitu akaulizwa akajibu kwamba anachukia sana siku hizi kusikia Amara anasema mtandaoni na wakati watu bado hawajamuona hata sura yake. Wewe unakutana na hizo comment labda inakukera sana au inakuwaje?
Hapana, mimi sikutani nazo. Sijakutana nazo. Unajua mimi uzuri na mimi pia mimi nipo town, nipo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo, lakini sometimes mimi sifuatilii sana mtandao. Yaani kuna siku kabisa mimi siingii mtandaoni, kuna siku sisomi comment, kuna siku, kwa hiyo kuna vitu vingi vinanipita ambavyo pia vingi sometimes sio vya msingi mimi kuvijua. Kwa hiyo yani sifuatilii sana umbea umbea kwenye mtandao na nini, kwa sababu kila mtu anaweza kuzungumza chochote. Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua tu, ah, ni comment anacheka, wewe huwezi jua. Alafu unaichukulia kama kitu serious. That's why mimi sifuatiliagi sana hivyo vitu. Kwa hiyo sijakutana na hiyo comment na kiukweli nashukuru, niko proud na mtoto wangu na namshukuru mama mtoto wangu kaniletea mtoto mzuri sana. Mungu ambariki sana.
Lakini hujaamua kumuonyesha kwenye mitandao, but umemfungulia account ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Why?
Kwani si hata Kanye West anao account ya Instagram lakini hapost chochote? Au watu wengine hao ni wasanii wakubwa sana, nitakuwa mtoto wangu mimi. Kama akiwa tayari tu kumuonesha ataonekana.
Okay.
Unamjua Playboi Carti? Pita kwenye peji yake. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Lakini kiukweli mimi nawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mnanipa kila siku. Mnapokea vitu vangu na nawakaribisha sana siku ya Alhamisi wiki hii hapa. Nitakuwa na listening party yangu Masaki. Nitawaambia venue iko wapi, lakini natamani muje mkiwa mmevalia nguo nyeupe kwa sababu ndio itakuwa ndio maudhui ya hiyo siku. Dress code itakuwa white.
Okay.
Tarehe 28 itakuwa invitees only. Tutakuwa pale tutasikiliza mawe kabla hajatoka. Baada ya hapo tutapiga na story mbili tatu kabla tujaingia, na tukitoka tutapiga story. Mungu awabariki sana.
Umetambulisha nani cover na track list zile, kuna producers pale, Amara ameact kama executive producer.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ushiriki wa Amara ukoje kwenye albamu hii?
Sana sana inspiration. Yani Amara ni mtu kiumbe ambacho kimenipush mimi kufanya nilichokifanya, yani unaelewa, yani humu nimefanya tofauti sana. Mkisikiza wenyewe album mtaelewa. Kwa hiyo kila nikifikiria kwamba nina mtoto, nikiingia ndani, kwa sababu niko na studio yangu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo niko chini napiga miziki na muwaza, nikitoka pale ningeenda nikimwangalia nini, nambadilisha pampers, nampa maziwa, nikishuka chini naweka jiwe lingine. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya mimi nikamfanya kama executive producer wa album yangu. Na yani ile hasira ya kufanya vitu kwa umakini na kwa ukubwa zaidi imeongezeka baada ya kuwa na yeye. That's why. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa naye na naamini atakuwa mtoto mzuri sana.
Tumebadilisha na maproducer wengine pale. Nimeona kuna Aba, tulitegemea tumuone Aba asimame mwanzo mwisho. Lakini kuna Aba na kuna yule, kuna maproducer kama wawili.
Yeah, na producers wengi sana. Ni ngumu sana kufanya album na producer mmoja.
Okay.
Lakini pia ni rahisi, inawezekana, lakini sijatamani iwe kuwe na sound ya producer mmoja tu. Ndio maana kuna producer kama watano, producers kama watano, kuna Black, kuna Kaniba, yes, Kaniba ni mpya, kuna Click Master mpya, kuna mtu anaitwa Cookie Daddy, si ndio bwana?
Kaniba.
Kuna S2Kizzy yupo mule ndani na Aba, wanaelewa, wanawasindikiza wadogo zao. Na wadogo zao kweli wamekaza msuli, wametia masaundi ya ajabu sana.
Okay.
Kwa hiyo album ina miziki kusema ukweli, yani siwadanganya, ina miziki mikubwa sana.
Okay.
Yes.
Sawa, kwangu la mwisho. Baadhi ya mastaa wamekuwa wakireview sura za watoto wao pale ambapo wanapokea michongo ya pesa mingi.
Yeah.
Wewe umeshafikiria ni pesa kiasi gani au mchongo ukija wa pesa kiasi gani au unaweza ukaonyesha sura ya mtoto wako?
Okay, deals kibao zimeshakuja kwa ajili ya mtoto na sisi pia tuna misimamo yetu kwa sababu yeye ni mtoto, sio kitu. Kwa hiyo kuna umri fulani akifika ataanza kufanya hizo michongo na nini, na kuhusiana na dau la ili iweje ili sura yake ionekane ni masuala ya kimanagement zaidi na mwanasheria wake na vitu kama hizo. Kwa hiyo hiyo iko nje kidogo ya uwezo wangu kuizungumza.
Ana mwanasheria yake kumbe.
Kila kitu anacho. Yeah.
Sawa, Marioo, artwork ya album yako mpya inafananishwa na artwork ya album ya Travis Scott.
Mimi hiyo Travis Scott sikuwahi kuiona mjomba, ngoja mimi.
Acha bwana.
Nimekutana nayo tu yule mpumbavu si nani kaposti. Ndio nimeiona, lakini fresh. Sio kitu kibaya. Hata hivyo nimefurahi kwamba yetu nzuri zaidi kuliko hata huyo mtu ambaye yuko huko kwenye vitu ambavyo duniani mbovu kuliko yangu, yangu noma.
Kwa hiyo artwork ya Travis mbovu.
Na lakini kiukweli sikuwahi kuiona. Hivi ilikuwa ni album au ni nyimbo?
Ile ni album.
Ni album.
Album cover.
Lakini sio kitu kibaya. Tunaondoka. Kikubwa niendelee kuomba support watu wangu. Msupport. Karibuni siku ya Alhamisi kwenye listening party, itakuwa noma sana.
Naomba nimalizie swali langu.
Yes.
Umefanya kolabo nyingi sana na wasanii wa Tanzania, lakini pia wengine wasanii wa nje.
Naam.
Namna ngoma zako zinavyoenda kwenye hizo kolabo ni tofauti ukifanya kolabo na Harmonize. Nimeangalia kwenye YouTube yako, nimeona kolabo ambayo ina views wengi ni kolabo ambayo ulifanya na Harmonize, ngoma inaitwa Naogopa.
Naam. Yeah. Naam.
Tuambie chemistry yako na Harmonize, kwa nini ukifanya naye kazi ngoma zinaondoka sana? Kuna kitu gani kimejificha labda kwa Harmonize? Maana wengi ukipitia comment kwamba Marioo labda kuna kaupepo ambako unakapata kwa Harmonize kufanya naye kazi.
Okay. Mimi na Harmonize kwanza wote sisi wakali. Kuhusiana na masuala ya ukubwa tunawaacha nyinyi, lakini sisi ni wasanii wakali sana, wasanii noma. Kwa tukikutana lazima cheche zikutana lazima zitengeneze moto mkubwa. Unaelewa? Lakini mipango yote tulioipanga wakati wa kazi ilifanikiwa. Kwa sababu huwa tunakaa, tunapanga bana, tunatoa nyimbo, tunafanya 1 2 3, vitu vyote tunavifanya sawa sawa na tunasaidiana kupush. That's why collab yangu na Harmonize imekuwa na mafanikio zaidi, lakini pia na hiyo wimbo wenyewe. Wimbo Wanaogopa ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo ambao mpaka leo unaishi. Ukiupiga hapa kila mtu lazima asikitike, kila mtu lazima afyonye, kila mtu lazima atoe hata lugha chafu kwa kusifia, lakini kwa sababu ni sound ambayo ni noma, imekutana na melodies ambazo hatari, imekutana na maneno makubwa. Kwa hiyo imekuwa ngoma kubwa, mimi nimeua, Konde akaja akazika kabisa kwenye verse ya pili. That's why imekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Lakini tunaamini kwamba tumefanya kitu kizuri zaidi, watu wasikilize kwenye album track namba 8 pia tumefanya na Harmonize. Noma kabisa.
Unagundua kitu gani cha ziada kwa Harmonize ambacho mpaka leo unasema da, kiukweli Konde ni noma huyu?
Mzuri sana katika uandishi, anavyoimba, unanielewa eh. Sana sana ukimleta kwenye sound kama ile, kama umemleta nyumbani. Kwa hivyo sisi tunapenda kuimba hizo nyimbo, tunapenda bongo flavor, tunapenda kuimba nyimbo za mapenzi, tunapenda kuimba nyimbo za kuumizwa sometimes, kwa sababu tunaziweza sana. Lakini kilichosababisha hivyo vyote nafikiri ni chemistry tu. Wasanii wengi ni wakali, lakini unakuta chemistry kama ikubali hivi au kuna vitu fulani kama kuna kuvimbiana fulani, lakini mimi na Harmonize tukikutana, mimi namheshimu yeye kama brother na anaheshimu kama mdogo wake. Umeona? Alafu tunakuja kukutana sasa kwenye utendaji sasa. Bana wewe mimi mdogo wako ndio, lakini itabidi uwe na adabu hapo. Unaelewa? Kwa hiyo naye anajua kusema, huyu mdogo wangu ila mtundu. Kwa kuna vitu fulani hivi tunatengeneza katika ule mvutano, tunajikuta tunatengeneza kitu ambacho watu wanastahili kupata kutoka kwetu. Kwa mimi kusema kweli na mheshimu sana Harmonize kwa mchango wake kwenye career yangu, kwa sababu tukishirikiana ni mchango tosha. Ushirikiano wetu mimi nafanya naye labda disconnect mfano ya away na nini, top kabisa, watu wanapenda.
Okay. Album imetoka kama hivyo, una tayari unajiandaa kwenda kufanya listening party.
Yes.
Mbali na Harmonize kushirikishwa kwenye hiyo albamu yako, baada ya kuona list ya track list ile, Harmonize ametoa neno gani?
Harmonize, Harmonize of course amepata bahati ya kusikia ngoma mbili tatu.
Kashazisikiliza tayari?
Yeye, kwa hiyo mwenyewe anasema, ndugu wangu una mpango gani na hii industry? Naambia bro, hapo bado. Naelewa. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi ambayo mimi na yeye tunapeana, kwa sababu kibongo bongo imekalilika kwamba ni watu mkiwa mnafanya vizuri ndio tena mnaanza kugombana, kutupiana maneno na nini na nini. Of course mimi moja kati ya watu ambao natamani tunapofanya vizuri ndio tushirikiane. Yaani sio wakati wa kuanza kugombana, sio kuwekeana chuki, si na nini na nini. Ndio maana vitu vingi huwa natamani viwezekane. Hivyo tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Marioo, wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki wa Young Africans. Sema niambie kwanza umempokeaje kocha mpya Sead Ramovic?
Nampokea vizuri, tunasikiliza upepo wake, anakaja na sera gani. Ya, kama atatufaa inshallah, lakini naamini kwamba hawezi kuleta mtu wa kawaida, lazima kije kichwa ambacho kitasababisha vitu vingi vizuri, vitasababisha furaha ya wananchi iendelee.
Na tupate ubingwa kama kawaida.
Okay.
Mimi sio mzuri sana kwenye masuala ya sports, ya usiende sana. Yes.
Sawa, mashabiki zako wanataka maoni kidogo kuelekea mchezo wa kesho, klabu bingwa dhidi ya Al Hilal. Mnatoboa wananchi?
Unajua wamekuja muda mbaya kwa sababu kwanza tuna hasira, tumetoka kufungwa na nini mara mbili, na wapinzani wetu naona wanafurahi sana, timu zote, vilabu vyote vya Tanzania vimeungana kupigana na Yanga. Unaelewa vizuri. Yanga unajua ukijaribu kuifuatilia, ukiitoa tu katika timu, ifanye kama kiwe kitu au mtu, ni mfano halisi kabisa wa maisha. Hata mimi katika maisha yangu ninapotoa mawe hivi ndio inakuwa hivyo hivyo. Yaani kikawaida ukiwa una beat watu wengi, una beat watu wengi, wanakuwa kama wanataka kuungana hivi. Kwa hiyo ndio hata Yanga hivyo, vilabu vyote vimeungana kama vinaishambulia. Lakini naamini Yanga ana kikosi kizuri, management iko vizuri, kama kuna matatizo labda ndo kocha kashaondoka amekuja mwingine, na Yanga haiwezi kukubali kupoteza huu mchezo wa kesho. Na nafikiri nitakuwa uwanjani pale kushuhudia namna ambavyo vijana wanavyofanya vitu vyao. Wananchi wajae uwanjani pale tupate burudani.
Yeah. Tuzungumzie pia jezi ya Yanga. Watu wamezungumza sana kwamba wametoka kwenye misingi yao.
Sasa hii jezi itabidi aongelee yule Sheria Ngowi au Ally Kamwe. Achana na jezi.
Ushikaji wako na Gamondi, tunafahamu amekuwa akiimba sana ngoma zako.
Yeah, of course ni mshikaji wangu, anapenda nyimbo zangu na kuondoka pia kwenye upande huo kidogo kama nime lakini kwa manufaa ya timu acha maendeleo mengine yafanyike. Ninawapenda washikaji zangu, karibuni sana Alhamisi kwenye listening party ya albamu yangu ya The Godson. Tunaifanya Masaki, nitaambia nitafanya sehemu gani, kuna vitu tunamalizia malizia. Inshallah tukutane hapo.
Tutamwagika mzee.